Karibu tuzungumze michezo. Langu jina ni Latifa Anafi, aliye nyuma ya kamera na anayekuletea picha hizi ni Wilvin Trend. Sisi ni Mpenja TV. Kauli mbiu yetu ni tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa Betika. Hivi sasa ukiwa unahitaji kubeti, una shilingi 1000 yako hapo na uelewe utabeti wapi, nikutajie tu chimbo kubwa ambalo wajanja wote wanakwenda kubeti ni Betika, ambao kuanzia shilingi 1000 unaweza kuweka mkeka wako na ukawa kwanza kuondoka na maokoto hayo. Unasubiri nini? Wahi hivi sasa ili uwe wa kwanza kuondoka na hayo maokoto kutoka Betika. Lakini pia wakali wa manukato hapa mjini hivi sasa ni Rhino Perfume. Ukihitaji manukato mazuri basi hakikisha unapita kwenye maduka ya Rhino Perfume kwa Mr Perfume ambayo yako Tabata Bima pamoja na Mwananyamala pale. Kama ambavyo nimekujuza, hii ni Mpenja TV. Mara baada ya kushuhudia urejeo wa ligi kuu ya NBC, bodi ya ligi ikitangaza kurejea kwa ligi hiyo, lakini pia ratiba ikiwekwa wazi kwa duru la pili kwa timu zote ambazo zinashiriki ligi kuu ya NBC na kalenda kuwekwa wazi kupitia pia akaunti rasmi ya ligi kuu pamoja na Tan Football, kwa maana ya shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania, Tan Football. Imewekwa barua ambayo ni taarifa kwa vyombo vya habari. Nikianza kuinukuu barua hiyo inasema: mshambuliaji wa klabu ya Young Africans ya Dar es Salaam Clement Mzize amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Disemba wa ligi kuu ya NBC msimu wa mwaka 2024-25, huku Sead Ramovic pia wa Young Africans akichaguliwa kocha bora wa ligi hiyo kwa mwezi huo. Mzize alionyesha kiwango kizuri chenye mwendelezo akiwashinda Prince Dube wa Young Africans na Feisal Salum wa Azam FC alioingia nao fainali katika mchakato wa tuzo za mwezi uliofanywa na kamati ya tuzo za shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Mchezaji huyo alitoa mchango mkubwa kwa timu yake kupata ushindi katika michezo minne aliyocheza, akifunga mabao 4 na kuhusika na mengine matatu katika dakika 288 alizocheza na kuisaidia Young Africans kupaa kutoka nafasi ya tatu hadi nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kwa upande wa Ramovic aliyeingia fainali katika mchakato huo wa Fadlu Davids wa Simba Sports Club na Rachid Taoussi wa Azam FC, aliiongoza Yanga kushinda michezo yote minne aliyocheza mwezi huo na kupanda kutoka nafasi ya tatu hadi ya pili kwenye msimamo wa ligi. Young Africans iliifunga Tanzania Prison mabao 4-0, iliifunga Dodoma Jiji idadi kama hiyo na mabao ya mabao, iliifunga Mashujaa 3-2 na ikaifunga Fountain Gate mabao 5-0. Pia kamati ya tuzo imemchagua meneja wa uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo uliopo Dar es Salaam Ashraf Omar kuwa meneja bora wa uwanja kwa mwezi Disemba kutokana na kufanya vizuri katika management ya matukio ya michezo pamoja na masuala yanayohusu miundombinu ya uwanjani. Wakati huo huo, kamati ya tuzo za TFF imemchagua Kilaza Mazoea wa Mbeya City kuwa mchezaji bora wa mwezi Desemba wa ligi ya Championship ya NBC 2024-25, huku Salum Mayanga pia wa Mbeya City akichaguliwa kuwa kocha bora wa mwezi huo kwa maana ya mwezi Desemba. Kilaza aliyeingia fainali katika mchakato huo na Elias Maguri wa Geita Biashara pamoja na Emmanuel Maziko wa Stand United alionyesha kiwango chenye mwendelezo ikiwa ni pamoja na kufunga mabao 4 katika dakika 243 alizotumika kwa michezo mitatu ambayo timu yake ilicheza mwezi huo. Kwa upande wa Mayanga aliyeingia fainali na Awadh Juma wa Mtibwa Sugar na Maka Maluisi wa TMA aliongoza Mbeya City kushinda michezo yote mitatu iliyocheza na kupanda kutoka nafasi ya sita hadi ya pili. Mbeya City ilizifunga Polisi Tanzania mabao 4, Geita Gold bao 1-0 na Cosmopolitan bao 1-0. Barua hii ikiwa imetolewa na idara ya mawasiliano Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB Januari 21 mwaka 2025. Hayo ndio yaliyojiri kuhusiana na mchezaji bora wa mwezi wa 12 ambaye ni Clement Mzize, akiwaacha mbali Prince Mpumelelo Dube pamoja na Feisal Salum Feitoto, huku kocha Sead Ramovic akichukua tuzo hiyo, tuzo yake ya kwanza kabisa tangu ajiunge na Young Africans kuwa kocha bora wa mwezi Desemba, akiwatupa mbali kocha wa Simba Fadlu Davids pamoja naye kocha wa Azam FC Rachid Taoussi. Ni tuzo ipi ambayo imekukosha zaidi? Unaweza ukaweka maoni yako hapo kuhusiana na tuzo hiyo. Lakini pia nikupe ratiba nzuri ama takwimu kwa wachezaji ambao wamefunga penalti nyingi zaidi katika ligi kuu ya NBC mpaka hivi sasa tunavyozungumza, ikiwa michezo 15 ya duru la kwanza ikiwa imekwisha kucheza. Anayeshikilia nafasi ya kwanza ni Jean Charles Ahoua. Anashikilia timu inayoshikilia kwenye ushindi wa magoli mengi ya penalti ni klabu ya Simba ambayo ina penalti 6, inafuatiwa na Coastal Union ambayo ina penalti 5, Namungo FC akiwa na penalti 5, Tabora United akiwa na penalti 5, Azam FC wakiwa wamefunga penalti 3, Fountain Gate wao pia wakiwa wamefunga penalti 3, alafu Young Africans pia akiwa na penalti 3. Na kuletea pia makipa ambao wamefanya saves za penalti kwa msimu huu. Magolikipa watano ni Metacha Mnata, Ley Matampi ambao wamefanya save moja moja na Ramadhan Chalamanda, lakini pia Jonathan Nahimana kutoka Namungo pale. Kipi unakisubiri zaidi katika kurejea kwa ligi kuu, ikiwa ligi hiyo inaongozwa na klabu ya Simba ikifuatiwa na klabu ya Young Africans? Simba ikiwa na jumla ya alama 40, Young Africans wakiwa na jumla ya alama 39. Je, ni Simba, Yanga, Azam, Singida ama Tabora kwenda kuchukua ubingwa wa ligi kwa msimu huu? Kumbukwe Simba wamesubiri kwa misimu mitatu mfululizo, huku Young Africans wakitamba wakichukua kombe hilo la NBC. La jina ni Latifa Anafi. Picha hizo zinaletwa kwako na Wilvin Trend, na sisi ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa Betika. Ukiwa una buku hivi sasa, hakikisha una beti kupitia Betika kuanzia shilingi 1000 za Kitanzania unaweza kuweka mkeka wako na kuwa wa kwanza kuondoka na maokoto hayo. Lakini pia Rhino Perfume kwa wale wakali ambao wanajua kunukia kijanja, hakikisha unapata manukato yako mazuri kabisa kutoka maduka ya Rhino Perfume, Mr Perfume ambayo yapo Tabata Bima pale pamoja na Mwananyamala.